Habari. Wakati mwingine migogoro ambayo tunapitia katika mahusiano yetu, aidha ya mume na mke ama katika wapenzi ambao bado hatujaoana, au katika mazingira yetu ya kazi, migogoro na wenzetu, marafiki zetu, ndugu jamaa na marafiki. Wakati mwingine migogoro ile siyo ya watu binafsi, yaani kwamba wewe na mtu mwingine. Wakati mwingine migogoro hiyo inatokana na vita ambayo iko ndani yetu, vile ambavyo tunajisikia sisi ndani. Kuna wakati mwingine sisi ndani tunajisikia kama kukataliwa, kuna ndani tunajisikia hatuna amani, tuna hofu, tuna wasiwasi, tuna mashaka, hatujui kuhusu kesho yetu itakuwaje, hatujui kusudi la maisha yetu. Vyote hivyo vikichanganyikana, hizi hisia zinaweza zikapelekea migogoro, na hii ni kutokana na kwamba wakati mwingine tunatarajia kwamba mwenza wetu au rafiki yetu au ndugu yetu anapaswa kufanya mambo fulani fulani ili tujisikie vizuri na tusijisikie kama vile tunavyojisikia ndani. Ama wakati mwingine tunafikiri wale wenza wetu ama wengine bila wao ndio wanafanya vitu ambavyo vinaenda kutrigger na kugusa zile hisia zingine ambazo tumezificha na tumeziweka ndani yetu kwa sababu ya maumivu tuliyopitia huko nyuma, aidha ni katika utoto ama ni katika historia za maisha yetu. Kwa hiyo wao wakifanya mambo fulani fulani yanatukumbusha, na hiyo inatufanya sisi tuna react. Cha msingi cha kuweza kufahamu ni kwamba sisi kujisikia amani, furaha, upendo na wengine na kujisikia salama ni jukumu letu sisi binafsi. Sio jukumu la mtu mwingine kukufanya wewe uweze kujisikia salama ama ujisikie furaha. Ni jukumu lako wewe mwenyewe binafsi. Ila jambo lingine la msingi la kufahamu ni kwamba wakati mwingine hatutaweza kubadilisha wengine. Watu wengine wako hivyo walivyo kutokana na historia zao, kutokana na malezi na makuzi yao. Ya malezi na makuzi yao na historia zao zimewafunza, wamekuwa na belief mbalimbali, imani mbalimbali, wamekuwa na values mbalimbali, kanuni mbalimbali, principles mbalimbali za maisha. Kwa hiyo hizo ndio zimekuwa zinawaongoza na ndio zimekuwa zinawashikilia. Kwa hiyo kuna wakati inaweza ikawa ngumu wao kuachia baadhi ya mambo. Cha msingi ni kuweza kuangalia ni nini ninaweza kufanya kumsaidia huyu mtu ili aweze kubadilika ama kuwa bora zaidi, kama unahisi ni kitu chenye changamoto. Ila kama hakuna ambacho unaweza kufanya, usilazimishe mtu mwingine aweze kubadilika aendane na vile wewe unamtaka. Cha msingi ni kuweza kusaidia. Kama ukishindwa kusaidia, ni muhimu kuweza kuona ni njia gani ambayo wewe utafanya ili yeye aweze kubaki salama na wewe ubaki salama na nyote mkaweza kuendelea kuwa katika hali ambayo ni salama na kulinda afya zenu za akili. Asanteni.